Alikusaidia, so wachana na watu. Wewe angalia
Okay, nimesikia alinisaidia. Thank you so much from there. Najua Chebukati nisaidia.
Aya,
Mi nakujua vizuri au
Geoffrey,
Cheboi alikusaidia, so achana na.
uko like uko. Thank you.
Geoffrey hana shida.
So ni
Geoffrey, sisi hatuna shida na Chebo, hata hatuongei mambo yake.
Sisi watu ni hatuna shida na Chebo.
Hatuna shida na Chebo, hakuna mtu anamwongelea, waacha kuleta jina yake. Tuko na shida na tabia ya Boscan. Hiyo ndio shida.
Mimi nimefanya nini?
Unajifanya hapa because mnataka Chebo wa gift.
Hey, Chebo, hatuna shida na Chebo.
Chebo twende uope pesa. Utajijua lijiji.
Chebo tunaongea
Aliyetusiwa ni Chebo, aliyechukua maamuzi ni Chebo. Mimi nahusika wapi? No, I don't have to funga mdomo.
watu wanataka yeye karibu.
Na mimi chini nani? Wacha yu Chebo wamkule mpaka ajue ni
No, Geoffrey, usitaje huyu msichana, huyu msichana ni mzuri, wachana na yeye, ana shida.
Wow.
Yeye ako sawa.
sina shida.
Shida tuko na shida na mwingine.
Mimi uzuri wangu hakuna pahali nimekosea.
Yeah.
Ninatusi huyu yeye, yeah, anaenda kujionyesha kwa Mtanzania, so what? I don't care.
Wow.
Chebo tute angu.
Wow.
I don't care about of gifters. Magifta wenye wananiua. Ai, nichikuta.
We?
Hapa nipandishe watu. We nani uko na pesa? Beauty, kwani unanga pesa utumange gift?
Si Chelimo huyu hapa. Chelimo si huyu hapa nilikuwa nawaambia. Chelimo ni gift wa Geoffrey. Ndo nilikuwa naambia watu hapa. Chelimo hakuja birthday yangu na sijawahi kucomplain, but aliniandikia kaniambia, Boscan, sikuja lakini nipatie M-Pesa nikuwekee pesa. Sijawahi mpatia hata namba huyu hapa, but always anakujaga hapa na nisupport and I'm very grateful. Je, ningekuwa greedy kweli si ningeshampatia namba aniwekee hiyo pesa. Uzuchi Limo anasema pia hii sio pombe, na yeye ndio rafiki yake anakuambia hii sio pombe, anaongea kile ambacho kilikuwa kwenye moyo wake. Sasa mimi nahusika vipi na haya mambo yote? Na yeye ndo anaharibu, anatukana watu wake. Nahusika vipi na mambo yao? Tabia. Wa wa wa.
Mnanisumbua by the way.
La?
Nyie endeleeni kusifu BK. One day mtalia. Mi nalala hivi. Mamangu ananiombea usiku na mchana. Mi I don't care about sympathies. Mi nashukuru Mungu. Mi hata nikipata €50. Si Boscan aliwaambia sina nyumba, sichengangi. Mnakumbuka Boscan akisema sinanga nyumba sichengi? Kuwa surprise ndiye akaanza kufanya close friend motherfucker manyazi.
Mimi nahusika vipi?
Hawajai ni gift, hawajai nipea pesa. Ai. Mi nimejenga na nyumba na pesa mingi najijua. Hiyo nyumba sio ya ati like million, hiyo ni nyumba ya millions. Kama ujuu peke yake naweka 1 million. Motherfucking. Mi mnanijua. Nyie endeleeni kutafuta sympathy online. Mi am so famous. Nitaendelea kuchekesha watu. People they love me. Nyie endeleeni kunywa machai matakataka, machai matakataka kwangu. Mi nitaendelea kufanya vitu zangu. Ninakunywa kwa barabara. Ninapiga mapolisi. That's my life. Nyie endeleeni kukuwa na sympathy kwangu. Mi I don't care. Si watusi. Endeni acheni by the way. Nipatanga maisha yangu. Si mi nilikuanga hivyo. Si nilikuwa napewa pesa kutoka Facebook. Kwani mnani? Hai, nyinyi waongo. Steve alikuja hapa ni mimi ndio nilikuwa napea Steve pesa. Wataotaka hii sio engo Yeah, be done for the thank you. Okay, thank you, Chicken Wings. Thank you.
Kwe?
I don't know. Kwa nini mnaniwatch basi? Si mwende muwatch watu wengine. Mi sina depression. Sasa ni saa 6. Amulali. Si mwende muwatch watu wengine. Siku ya nitawacheka ni ile siku mmetuma pesa mkucheka vitu anything. It's good for me. Kila siku kucha tukunywa. Me I don't care. Uzuri mi najijua. Mtu government kesho nikiamka hivi nitawaambia sasa kimenilamba. Kesho nitawaambia nishafika mwisho. Mnaweza nilipia nyumba, watalipa. Ye umbwa. Ye matakataka, msiniletea depression zenu. Pale nishanunua hii na shoot content na nyinyi unanicheka. Nikikosa hii TikTok only one week mnanitafuta. Endeleeni na hiyo TikTok ya ujinga. Rocky baby. Thank you gifta wangu mwenye utataka kusikia watu. Haki kuna gifta wangu asikiangi watu. Baby. Kwenye huko. Mashallah wa barakatu.
Mashallah.
GEOFFREY and life. End your life, motherfucking. Ni life na mi hata watu wakinizoom, I don't care.
Mashallah baraka.
Bosskhan anizoom.
Eti mashallah.
Jiulize kwa nini unazoomiwa kama una class.
Class,
Kama sio mtu class, huwezi zoomiwa.
that's true.
Chokore yes zoomiwa. Why you mi ni amusimu.
Mashallah baraka.
Mi na mzoom. Mark my words, baby. Mimi nilipendwa without money.
Mashallah baraka.
Use your money ndio upendwe. You will suffer in this life. Hebu kwanza niweka wimbo nikikunywa pombe watu wani watch. Hao watu wengine wanani sichezi game mbwa hii na wewe unanitumia. Hebu guys ni watch nikiimba hii wimbo. Yaani umekuwa na sifa mpaka unatafuta tu na watu. Wanaendelea kutumiana enda muumize watu wengine sio mimi. Jua free.
Yeah, mwaka inakimbia sana.
Hebu niweke wimbo ya Guardian.
Sasa niwaulize mashallah barakatu. Yeye ndo anatokana na huko. Mimi nahusika vipi na mambo yao? Lady Maria, nimekuona huko vizuri umekuja huko ni kublock. Nime screenshot nani comment yako. Lady Maria, wewe hapo. Nataka kublock, sina ubaya. But comment yako nimeiona huko ukinitukana. Leo tena umegeuka umekuja huku kuandika vitu vingine. Nikuwekee comment yako hapa. Umeandika hivi, niliwaonya. Tulikuambia sisi wewe Nyakwa alikuambia sisi na nani mwingine kwamba kitakuramba. Sasa kimekukuta, utakoma na wewe BK. Sasa leo umekuja hapa. See hapa, let me show you. Usitoke, usitoroke. Sababu nitakublock tu, nitakutafuta hapo nitakublock.
Tomorrow tuende tubai.
Sina ubaya lakini hivyo yani unafiki ni mwingi yani.
Niambie kesho tufanye nini? Ndio nifundishe hawa watu when you are in Germany, ama tutafute nyumba kubwa. Hapana, pesa zangu zinapungua.
Lady Maria,
Tufanye nini kesho?
binadamu na mambo mengi sana. Before nikuondoe, let me show you what you write.
Bila nifundishe hawa watu tufanye mpaka maisha.
Usije sema si nini, oh. Jiunge tu na maadui zangu endelee kunitusi yani. That's it. Mi wengi ambao hunitusi ni watu ambao niliwahi ambao nimewablock for long time so.
Yo wanakuchekea, kesho watakuchukia, wanaokutegemea matusi watakutoka. Guys, watu mna watch Bosskhan, fear Bosskhan. Ikani take the gifters achifanye mzuri. Guys, torokeni huyo Nilikatazwa nikajichukia.
Ni kublock au ni kuache? Kwa sababu unajua Ulichokiandika.
Anaweza kunyanga magifta wote, akufanya ukuwe wazimu. Huyo mwanaume ametoka Tanzania kutafuta pesa kwa Wakenya.
Ni kublock au nikuache?
If you don't have eyes, you will sleep the stupid.
Sababu unajua ulichokiandika.
That's why magifta wangu amelala wamekaa makondoo.
Sio vizuri hivyo, ulichokifanya sio kizuri. Nimekuacha. Lady Maria, Mungu na mimi nimekusamehe tu, lakini sio vizuri. Yeah. Imagine nimeshajitumia jina lako ilikuwa kwenye list ya watu ambao na block. Sasa nashangaa umekuja tena huku umebadilisha.
Mwiti ndio maana Opnet aliisha kama mavi. Yakuwa ni gift. Opnet alichikuta kwa matako yako. Thank you.
Ala.
Unapenda kusifu magifta na unaanga. Alikutumia mpaka akapaki. Siku hizi Opnet anafungua live. Yeye anajikuta mwenyewe na watu 12. Nenda huko namchungulia.
Sasa Opulent anahusika vipi na haya mambo?
Chukua chebo, me I don't care. Ni pesa yake. Me I don't care, pesa sio yangu. Nyinyi mnasifu watu wenye wakifungua live hata mkuchikuti huko. Wanabaki wenyewe wanaweka mawimbo. Hey, dichikuti. Hai, dichikuti guys. Watu wakifungua live wako na watu 12.
Jambo lingine nawauliza. Sasa Opulent ni mtu ambaye hataki hata maneno, ni mtu ambaye anatulia zake chini. Niwaulize, Geoffrey anaanza kumtusi, amemkosea wapi? Anahusika vipi na haya mambo? Mwiti ndo yuko hapo, anahusika vipi? Halafu mnasema mtu anaibiwa, mtu anaibiwa, umemtusi anakatoa akaondoka zake yani. Hivi hata Opulent mwenyewe akisikia hivyo ghafla bin vu, anaweza kutuma hata hiyo money gani kwa Geoffrey? Alafu kitu kingine ni BK, kila kitu ni BK yani. Hey.
Geoffrey, nakuita mara ngapi? You're my very good friend. Geoffrey, stop. Guo, katoki ni dropisha.
We? Sasa nyimbo samejiwekea yeye sasa au? Nani mwenye wivu na Geoffrey jamani? Mashallah barakatu.
Geoffrey, sasa
Wacha niwafundishe umbwa hizi. Wacha niwaonyeshe who I am. Angalia vile napigiwa video call. Wacha niwafundishe. Nyinyi sio watu kunikuta hapa. Nyako, hebu Nyako panda. Nyako alikuwa huyo ni Nyako. Nyako hebu panda, panda kwa guest. Nyako hebu panda, panda kwa guest, mtu ampandishe. Hebu angalia vile napigiwa video call.
Geoffrey, sasa
Motherfucking. Umbwa hizi mko na pesa gani mtanipigia simu umbwa hizi? And then nabaki zenu pea Bosskhan chokora. Not me. Ai. Mimi niko na
Nyako, si utulie. Nitulie saa ngapi?
Yako tutulie.
Huyo mtoaji kafara asikuja hapa tena, akafukue Brian Chira apate nayo gift. Umbwa!
Ah.
Geoffrey, usikubali utolewe kafara. Kubali kutolewa kafara.
Oh.
You drop Nyako.
Oh.
Come.
Sasa mimi huu mchongora anakuja asifu magifta wa online.
Usikubali akutoe kafara.
Guys, leo ni watolee mpaka basamba sena.
Usikubali akutoe kafara. The end of me, utaniua umbwa hii. Enda ukafiriwe mkundu takataka hii. Brian Chira na kuroga. Enda ulale guok. Unaona Brian Chira hata uwezi lala takataka hii. Umefira kijana wa wenyewe mkundu ukamuua guok. The end of me, utaniua. We ndio umenipatia maisha, utaniua guok. Lund Meru. Enda utoe mamako awache kuuza chips. Chiat. Nusanusa mkundu ya watu wa Germany. Unataka kukuja Germany takataka hii.
Alafu Nyako watu wanataka ati mimi ati nienda down because of gift. Gift waende waende huko siku ikatawaramba watabaki wakilia.
Ati anatufungulia live anatutusi. Uko na akili kweli takataka hii?
Ananisumu. Ati ananisumu. Mi nimei msumu mtu.
Sio yeye tufuata hapa akiniona hapa kwa guest yako.
Hizi ndio watu watch. Bosskhan ni chai tu amegiria Kenyans na Wakenya wajinga wanaenda kumpea pesa nichikute. Si hata hiyo siku ya party sikutoa hata sumuni. Nichikute. Mi nipea Mtanzania pesa na mi ni Mkenya. Ni Nyako hata unitusi mara 20 nikupea back. Nichikute. Ati mi nimetoa pesa ati Bosskhan ako na chai. Nichikute, hiyo ni umafi. Hiyo siku ya party yake. Nilienda nikajifanya pale kama mwizi. Nikakaa hivi bacha ngumu, uone ni jezi yangu. Nikakaa hivi.
No, Nicole.
Endeleeni kubaki mapi.
Who is calling me?
Utampea marayo mtabaki amujengi manyumba.
Kwani simu iko wapi?
Unaona, wache nikwambie Nyako. Unaona hao watu walimtumia magifters wote.
Geoffrey, kuna pastor anataka kunisupport hapa kwa foundation ana Nicole wa Britain. Wacha niongee naye narudi.
Mwambie hata mimi aniombea yake.
Yeah, hello?
Hello, mama yako.
Hello, how are you?
Tena hawa hiyo. Jamani, hata mimi huyo pastor niombee sasa. Sasa hapo ili nianza. But wacha niwaambie ukweli. Mi I'm tired. I'm a gifter, I'm tired. Giftini watu wenye wanahitaji. Msiwe nipea pesa ndio mujisifu hii online. I'm tired.
Geoffrey, kwa nini unani drop mimi na Nyako anakaa ananitusi? Kwa nini unani drop? Kwa nini mimi si
When you are pretending about myself, me I don't care.
No, mimi si pretend kwa sababu nakwambia ukweli. Nyako, afadhali mamangu anauza chipo, wewe ulikuwa unauza kuma. Maoni Mama Robin unauza, ulikuwa unauza kuma Germany. Ndio ukafika Germany. Si wewe ndio ulikuwa unaenda kwa mganga anakuwekea nini kwa kuma unauzia wazungu. Mimi mamangu anauza chipo, afadhali yeye mara 20. Tofauti yako tofauti nini? Mimi unakuja kuuliza mamangu nini? Mamangu amekukosea wapi takataka hii? Acha nikuambie huyo Nyako ndo the end of you. Nyako ni adui.
Atako hii. Kwanza wewe ndio end of us. Natusi Nyako seriously. Heri tubaki tukule roses. Guys, wacha niwaambie huyu Nyako is the future. Huyu wacha aende Watombwe Mombasa.
Ugifta waende, mi am tired na magifta machokora.
Mm.
Wagifti huyu wampeanga marayon au magifta wakienda Kenya mutawaona kwa ma BNB na BNB ni zetu. Oh, unajua Mwiti vizuri. Mwiti hizo BNB za Mombasa ni zake.
Wa?
Mo Nairobi ni zake. Nyie mtabaki mkiwa mnanyamba hapa mnamtumia marions. Boscan ndio huyo amechukua 3 point something.
Mm. Ala.
Karibu nafunga. Unaona hiyo pesa alipeana, hiyo pesa alipewa gifters. Hao magifta wote wenye alimpea. Asipoenda kila platform atupe lion lion. Atabaki na 1.2. Eli mimi inaendanga tu nasema nisaidieni. Huyu atatuma mpaka atabaki na mkundu wazi. Upewe pesa wa Kenya. Wa Kenya atakuwa na birthday kila siku. Magidako na birthday huyu mwingine ako na ai tukupee pesa halafu ukae nazo. Hey, maya tena. Maya tena. Kesho kesho utasikia mpaka huyo gift mwenye alipea pesa mingi.
We?
Ai. Hii TikTok.
So ni
Kazi mjizingize kwa depression, mi nijikute napeana. Ukinipea umenipea because mi celebrity, mi sipewangi because of napeana back.
wivu ile.
Waendelea kuniita wivu. It's wivu. Mi bora una watch celebrity without nothing. Unaona vile nawaongelesha? Niko sawa. Yaani bora niko maisha. Umbwa hii wacha kunipigia by the way, niko live. Oh God. Mi sifai kupigiwa, hufai kunicontrol because I know my expensive life.
Wa?
Umeacha kulia. Nipigie ambulance tena wakuja wanitibu. Wakuja hapa ni ushauti na wao. But next lazima wakuja na polisi. Nani wananipigia wakati niko live seriously? I'm tired.
Wa? Mm. Mi nahusika wapi guys? Msema kweli, mpenzi wa Mungu, haya mambo yote ambayo yametokea, ambayo yanaendelea kutokea, watu na kushindwa kubadilisha tabia zao, mimi nahusika wapi?
Nipigie tu. Nitaanika namba yake.
Wewe mimi ndo natakiwa, yani natakiwa nahusika vipi yani? Unamtusi gifta wako au magiftazi wako, then unajumuisha na magiftazi wengine,
Nipigie wakati niko live.
mimi nahusika vipi?
Hata kama unatomba hii mkono ni ya pesa. Kwanza nasikia kutombwa.
Okay, how are you? Hi, Oplu. Karibu.
Binani. Sipendi watu wajinga. Lakini nasikia hata kunyamba. Hebu ninyambe. Hapo sasa.
Mm.
Karibu nikufe na king'oro. I'm dead, baby. Mimi napenda uchokozi, you guy. But phew, kwa nini hivyo?
Opulent. Sitaki hata kuongea, kama msimwambie kitu. We,
Huyu wacha tufungue madirisha.
Yeah, tunasikiliza. We listen. Yaani amenyamba mpaka kinyambo kinanuka nyumba nzima, anafungua mpaka madirisha. It's too much. Too much information.
Guys, huyu nanipiga, wacha nimblock. I'm tired. Nilisimu simu yake ama I'm tired. Ni mlisifu ama mimi niwaache? Kuna mtu ananisumbua kabisa kwa WhatsApp. Ni mblock ama ni mlisifu? Ananisumbua, anachange manamba.
Thank you, Betty.
Geoffrey, mambo. Geoffrey. Geoffrey, si unajua ni rafiki yangu sana. Na venye tunatesekanga kwa street tukiombaomba money gani. Ebu Geoffrey, pombe isikufanye kesho useme ni pombe ilikuwa inakufanya mambo ufanye mambo zingine. Geoffrey, nisikize, hata usiniangushe kwanza, nisikize.
Nikuanguse, congratulations for that. Yeah.
Yeah, wacha tuongee Geoffrey, please.
So
Unaona watu kama hao Geoffrey wanakuambia kina Jiri drop.
Thank you.
Jiri alikupea lini hata money gani? Lini? Lini?
Madam Advisor.
So unaniona mimi ni muda vyama.
Thank you, Sally.
Ah, ah, ah.
God bless you. Thank
Ninakwambia unajua kila mtu ana watch hii live yako. Like kila mtu leo attention iko kwako.
Unaweza accept Boscan hakuwe best yako.
Ah, ah, ngoja nikwambie Geoffrey, saa hii wako tu saa hii watu TikTok oh, gifters wanaenda kwa watu wenye watu wenye wana appreciate na watu wenye wana respect.
No, sikuogopi.
Na moment mtu anakugift Geoffrey, alafu kesho ukikunywa pombe ukuje mcharaze, hata yeye atafurahia.
Sasa kutoka hapo Jennifer, congratulations for that. Me Jennifer, I thank you kenye umenipea. Eli ukuwe na jina kuliko kuwa na pesa.
Geoffrey, unavaa ujiulize, au comment section wanakwambia drop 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 drop. Geoffrey, kesho utakuwa unakulia peke yako kwa live ukisema utajinyonga.
Eli online kuliko kushikana na watu wenye wanipei pesa.
Hmm? No, si lazima ukuwe rafiki ya Boscan, lakini you can stay with your people.
Jennifer, mimi huyu mtu ananifanyia hivi.
Geoffrey, I swear hata watu wanakupenda hawatakuja wakwambie ufanye vitu kama hizi zenye zinatendeka sahi.
Kwa nini wadanganyi? Boscan aliambia, wacha niwakumbushe leo guys. Boscan aliambia nani? Chinchi China akaenda akamtumia 2 million Kenya shillings.
Eh?
Enigma.
2 million.
Haya, ngoja nikwambie Geoffrey.
Kwa nini akakuja hapa tujite chini?
Ah, aha.
Mimi Remember Nyash. Thank you, bye. No one can control me. Kwendeni huko.
Mimi ulinipa 2 million. Aki,
Sinikapewe hata 1 million nimalizie nyumba ya mate.
aki.
Niendelee kuwasifu. Sifu manyash.
Mimi.
Endeleeni kusifu watu wengine.
Wow.
Sinikapewa hata 1 million. Hata 1 million ningeendelea, hata ningeomba pesa online. Raila, sasa this too much. Nikiwaambia ukweli nyinyi, hebu nipandishie huyu Raila. Raila ni gift wangu wrong time. Raila, hebu send those gift nikuone.
We?
Watu wako kwa guest ni wengi. Chini uko aje my dear?
Wow.
Niko poa baby, uko aje?
Eh? Kumbe kenye uliniambia kimeniramba.
Okay.
Ningekusikiliza.
Ai, nakuona lakini relax.
Hey, ningekusikiliza tukaenda mbali. Hii kurukaruka kimenikuta.
Hamna. Mi niko siendi mahali.
Haki ya Mungu, asante. Wewe ndio mkali mwenye unajua shida imepitia guy. Guys, huu chini, haki chini usiwahi textiwa na watu wengine.
Ah, mi siongeangi na watu, wewe usilete.
Hivi ndio watu huchukua watu ukiona.
Lakini huyu mtu by the way anafanya vitu mbaya. Mi nimekasirika by the way na watu hawaoni.
Ah,
Wewe ndio umenisapoza nyumba ikianza.
mimi
Tumetoka mbali mbali mbali, watu hawajui.
Guys, huyu demu amenisapoza na ni mkale.
nimefanya nini mimi? Mbona siwaelewi?
Nyinyi vile hamjui. Wachana hii pesa mnaona online. Huyo unipea pesa ini inbox.
Is brave. I already knew what she was going to say. I've known for 8 weeks.
Anyway,
Siri. Simi ongea na wewe mpaka video call mpaka familia yako.
Yes, babe. Hata saa hizi tumeongea, unaongea na kila mtu. Lakini wacha nikwambie kitu moja Geoffrey. Watu wengi nani alichukua Lea tukanyamaza.
Hapo.
Alikuja alichukua Lea tukanyamaza. Akachukua sijui nani tukanyamaza. Akarudi kwako venye aliona Chipo amekuja akaanza kujifanya mzuri mzuri. Wewe asituletee, tunaangalia.
Mwambie ukweli kuliko kudanganyana.
Yeah, tunaona alikuja akajifanya akaleta shida kwa Lea tukanyamaza. Hii hapa hatunyamazi.
Akamwambia, nikamwambia na yeye amechukua photo.
Na akakuchukia na akakutesa na anaenda
Niambia ni wa kawaida.
Opulent, wewe ushtuki.
Ai,
alafu anaenda kujifanya ati oh, sijui Geoffrey sijui nini siwezi, na anakujanga huko juzi juzi amekuwa akikuja anajifanya ati oh, rafiki yako we Geoffrey unasamea unasahau, lakini kuna kitu alikuwa anataka.
wale wakali wenye wananipenda. Huyu demu ni support. Oi, jamani nimegongea mlango dakika moja.
Hao ndo marafiki wa TikTok.
Tena.
What?
Jill, mambo.
Poa sana Ravi, how are you?
Kwani nini imefanyika?
Thank you, boss Nani. Thank you so much.
It's okay. Na, ni watu wanatuchukua wajinga. Unajua tumekuwa tukinyamaza, Boscan akikuja akienda, akikuja akienda, akikuja akienda na hiyo style yake.
Wow.
Na watu wanaona. Na sisi anafikiri sisi ni wajinga. We've been there, tunaona kenye anafanya.
What?
So, Geoffrey amepatana na shida leo.
Hapana, nani anajifanya ati ni mzuri but
Mzuri tena.
Nani ni mzuri Boscan?
Imagine alienda kwa Cindy akamaliza, akakalia Cindy akamaliza Cindy akatoka. Akaenda kwa Nyako akamaliza akatoka.
Ala.
Ameona Geoffrey juzi amekuwa na gifters na amekuwa na life, ameanza kuingia ingia.
Wow.
Na alienda kwa Geoffrey siku ya Lea akatoa Lea akamaliza Geoffrey na akaenda.
Mimi
Ah, Boscan usituletee, utarudi kwenu.
Haki ya Mungu, wacha niwaambie. Mi napenda chini because hajawahi kujua.
makofi kwenu cheki.
Hata kukiwa kubaya.
Wow.
Chini umewaambia ukweli. Kaisi nyinyi hamjui.
Yeah.
Takataka hizi wacha kuandika. PK atarudi Tanzania tukiona. PK anakunyang'anya ukiona.
By then anaendanga kumaliza, alijaribu Mwakio, akaenda kwa Diana, akaenda kwa Nyako, alijaribu Mwiti, amejaribu Captain Sa, anajaribu kila mtu juu.
Sasa ameninyang'anya chochote.
Wait, ataanza kupanduka nani? Anabenta.
Ili wacha nikwambie uzuri wangu au wenye walimugift ndio wanabaki wa matakataka.
Eh, Mungu asante sana. Ah,
Si unajua hivyo?
Yeah.
Wenye wanamtumia pesa ndio wenyewe wataendelea kulia na bado mtalia mpaka mtatoa machozi na mavi. Endeleeni kugift Boscan, mtalia. Si tutabaki online. Si ni hey, mimi wape. Chini, wacha nikwambie, Mungu akuweke chini ya maji.
we
Hujawahi jikuta online ujionyeshe
Ah, leo nimekasirika, umekuwa ukilia unafanya nini? Nikasema Geoffrey nitakuja niseme. Siku ya Lea, time ya Lea niliona nikasikia vibaya, akawekelea moshene Lea, akapelekea Lea na moshene
mpaka naita
mimi
Lea akatoka, akafurahi.
Nyako ako hapa. Hebu mpandishe please.
we listen. Just
Hii ni vitu inaonekana na online, mimi sipendi kuficha vitu.
wow.
Wacha watu waende huku kabisa. Sio lazima nipewe gift niko na Hebu nipandishie Daisy.
Leta Daisy.
Haki hakuna mtu anaweza mpandisha mtu.
Wewe si ulitutoa moderator wewe.
We,
Rabi unaweza pandisha watu.
Umeelewa?
wow.
Fika leo.
Mambo.
Wewe unatoka wapi usiku?
We,
Ngoja ni mute. Umepandisha.
Nyangi, thank you Nyangi. Thank you so much. Nyangabi, thank you. Thank you. God bless you. Asante sana. Barikiwa.
Sasa wewe unakuja kuniambia you gift, you don't have to place it gift. Wenye mna appreciate si mchekuto huku muta appreciate mpaka mtabaki na mavi. Eli mimi na appreciate ile nimeona online. Bosskhan anaendelea kuwafanyia ile uchawi.
Wow.
Mimi sijui ni kitu mnafanya nini huko. You will die. Motherfucking baby. Ataendelea kuwahangaisha mi anawafanyia uchawi tukiona mi I don't care. Uzuri wangu bora niko duniani. Chili umepata kakitu nisukumie, niko down.
Geoffrey,
Najitumia watu wa kublock by the way.
Tunajua mahali tutaingia.
Geoffrey,
Yes.
sasa uko poa, lakini
Tokyo. Hi baby.
ninataka niseme hivi,
Yeah. Yeah.
unasikiza? Ninataka niseme hivi,
Thank Dr. Nana, thank you.
usitumiwe na watu. Kumbuka huyu the boy alikusaidia
Thank you.
hata siku moja. Usisahau hiyo, ukumbuke hiyo the boy alikusaidia. So wachana na watu. Wewe angalia
Okay, nimesikia alinisaidia. Thank you so much from there. Najua amenisaidia.
aya
Mi nakujua vizuri
Geoffrey,
the boy alikusaidia, so achana na
au uko thank you.
Unamdrop.
Geoffrey hatuna shida.
So ni
Geoffrey, sisi hatuna shida na Chebo, hata hatuongei mambo yake.
kili watu nikwambia hatuna shida na Chebo.
Hatuna shida na Chebo, hakuna mtu anamwongelea, waacha kuleta jina yake. Tuko na shida na tabia ya Bosskhan, hiyo ndio shida.
Mimi nimefanya nini?
Unajifanya hapa because mnataka Chebo wa gift.
Hey, Chebo, hatuna shida na Chebo.
Chebo kwenda uote pesa. Utajijua lijiji.
Chebo tunaongea,
Aliyetusiwa ni Chebo, aliyechukua maamuzi ni Chebo. Mimi nahusika wapi? No, I don't have to funga mdomo.
watu wanataka yeye karibu.
Na mimi chini nani? Wacha yu Chebo wamkule mpaka ajue nye.
No, Geoffrey, usitaje huyu msichana, huyu msichana ni mzuri, wachana na yeye, ana shida, yeye ako
Wow.
Sina shida.
sawa. Shida tuko na shida na mwingine.
Mimi uzuri wangu hakuna pahali nimekosea.
Yeah,
Ninatusi huyu yeye anaenda kujionyesha kwa Mtanzania, so what? I don't care.
Wow.
Chebo to the world.
yeah.
Okay. Because mnataka pesa yake. Ai. Uzuri wangu mimi najua kwenye natafuta. Endeni by the way. Hamutawahi niona from tomorrow nikiongelea jina za watu. Ai,
Geoffrey, mtu asikupange. Geoffrey baby boy, mtu asikupange.
Sagani kukacha kwa bana sio.
Mutaje huyo Chebo, kwani ni nani huyo? Hebu mutaje sasa, what?
Go fuck yourself.
Mutaje.
Mi Bosskhan ni mtu anatumika wa Kenya tukiona.
Yeah.
Ai. Na Wakenya ni wajinga. Mi am not hiyo siku ya party iketuma nitume ni na bananua mabati. Ayo motherfucking nikupea vile.
Lakini na wewe Jili, nini mbaya? Kama ana feel mbaya, wacha Geoffrey aongee. Halo.
Daisy wa block tori moderator.
No, Daisy, ile kitu nasema no,
Tokwandusetie moderator mbeki. Ngiranie moderator.
Nkonye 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 abantu aba bagonkori Nairobi.
Daisy, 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 ile kitu nasema watu wanakuja hapa tunaongea mambo ya Boscan na wanaanza kutaja jina ya mtu mwingine. Hatuongei huyo mtu mwingine, tunaongea Boscan.
Yeah. Mimi Chebora aliwahi nisaidia, aliwahi nipea pesa, amewahi nitumia malions.
Yeah. Daisy, hatujaongea mambo ya huyo, tunaongea Boscan, tabia ya Boscan ni mbaya.
Niko Germany tena
Hatujaongea mambo ya Chebo, hata akuangi kwa nini? Sijui mbona wanamtaja.
tabia yake ni kuibia watu,
Boskana akituzumu anatuzumu kwa nini? Kwani halali? Wacha nikwambie, Boskana anajifanya anapenda eti anamwambia de Geoffrey anakutukana nini na nini, lakini yeye mwenyewe anajua chenye anafanya, anataka kumnyang'anya kweli Chebo kutoka kwa Geoffrey.
ananipenda
Yes. Kwani ni juice? Si ni ukweli?
akaenda akaambia
Uliona mambo ya Lea.
Anajifanya eti anapenda every gift, haizi mtukana. Alisema I don't kuna mtu gift alimtukana, lakini haizi mtukana because huyo gift alimugive. Do you know why Geoffrey nani Boskana kumtukana huyo nini Boscan one akumtukana because anajaribu ku create tactics that others don't have. Unaona hawa magifters wa akina anaitwaje, akina Pretty Woman wametukanwa, wamefanya vitu lakini bado wakatukanwa. So it's yes, exactly manipulation. Ah, hii Boskana sahii atakuwa na troll nini Geoffrey because of that thing.
Of course. Wacha uoga
Hakuna kitu kwanza sahii anamtroll kweli kweli. Halo.
Daisy, mi siku ya Lea venye niliona Boscan alifanya story ya Geoffrey na Lea, nikajua huyu nani, huyu Boscan ni mbaya sana.
ndio nianguke.
Alikosanisha Lea na Geoffrey. Life tukiona na tukanyamaza.
Of course. Mpaka nikamtusi mpaka akatoa evidence.
Yeah.
Thank you, doctor. Thank you. God bless you.
At least ulikuwepo. Na wewe ni mkale.
Thank you so much.
Watu wanafikiria mi ni sivu.
Thank you, sir.
Guys,
Jamani, majirani niwaulize. Mimi nimetusiwa, sijaongea kitu. Aliyetusiwa ni Chebona, amepanda hapo akaangushwa. Mbona anabadilisha tena inakuwa mimi? Na ujue Geoffrey na Lea sijui mambo yao. Hata Lea mwenyewe sijawahi zungumza na yeye. Siku zote kwenye maisha chagua marafiki. Kuchagua marafiki wabani namna hii hapa. Badala ya kuelekeza wanakuangamiza zaidi. Anyway,
Ni mimi nazunguka na hii simu ya Bigi.
uongo leo Beti amechukua hiyo simu haraka haraka, mimi najua ni bigi.
Kwani Geoffrey umeendaje amefyetuka ama ni nini?
Lakini pia ameachia Peshi simu. Evidence yenye anachukua.
Wewe ni kenye nimefanyiwa Germany ama unasema nimefyutuka?
By the way, mimi ndio niko na hii simu ya Bigi na Bigi amelala, unajua. So mimi ndio ninawaangalia huko kwa WhatsApp. Wenye mnamtumia mwenye mmetuma view
Boskani ashachukua magifta wote, nimebaki na mavi.
Lakini watarudi. Kama mtu anakuwa anakupenda watarudi polepole. Unajua ubaya wako ni unawatukana. Ukiona mtu ameenda umtukanangi, unanyamaza, anarudi mwenyewe. The big mistake ni kuwatukana.
Yeah, that's the truth. Hiyo ni kweli.
Let me tell you the truth, Geoffrey. Ukiona gift wako ameondoka, you just keep quiet. Wanakaanga alafu watarudi wenyewe. But ukiwatusi wataenda kabisa. Unalenga mtu mpaka anajirudisha mwenyewe. Mbona unakunywa pombe? Kwani wewe nani anakunywa pombe?
Si ni mimi?
Na unakunywa pombe juu ya stress ya magifta sama?
huwa nampa ukweli.
Magifta wangu wameenda, nitasurvive aje?
Ni peke yake ama wameenda wote?
Geoffrey, unasema ameenda juu ameenda kukaa kwa Boskana ama ameenda akienda.
Chini komo.
Unajua
Hatujui tumebaki na empty vessels.
hapana. Huwezi-
Geoffrey, gifters huenda and then new gifters wanakuja. Sina kuanga hivyo. Kwani ulikuwa na wajua hao?
Unajua mtu hawezi kukaa kwa platform yako mpaka.
Gifters watu wanaenda, wengine wapya wanakuja. Na hakuna gifter wa mtu. I feel like
Pesh, Pesh, unajua Burna Boy amekuwa hapa sahii anaongelesha Geoffrey.
I don't understand.
Geoffrey anajulikana all over the world by the way. Geoffrey, wacha kutetemeka. You're very well known. Umeunda jina.
Utapiga content yako, utapata new gifters, Geoffrey.
Yeah, you're so well known, Geoffrey, wachana na stress.
Shida ni nini? No.
Lakini usitusi mtu pia tu, Pesh, hatutusi gifters, tunatusi Boscan.
Sasa wacha nikwambie kwa nini hiyo kuheshimu. Wachana hata hii akaunti ya bibi.
Basi kabisa, situwe biti na wewe tukatusiana baadaye. But niliwahi kudharau because ni kuweka klasi yako. But sahii watu wanaanza kujiweka chini. Chini is the best mafi. Toka hapa.
Wow.
Wacha nikwambie Geoffrey, the biggest mistake you can do kwa hii TikTok ni kutukana gifters.
Ile kujifanya kwa uzuri kwa watu wengine, hiyo kitu imenikosa.
That is the biggest mistake. Unajua hao ni watu na ni pesa zao.
Ai Rosha we.
Huwezi kufungulia gifter na hakuna mahali mmeandikana contract. Ama mimi ndio sielewi.
Uko poa?
Ndio hivyo.
Ni ukweli, ni ukweli.
Yeah, mbona unawatusi? Wawache.
Ufai kutafuta.
Haina shida hata wakinisengenya inbox, it's okay.
Lazima na magifters ni wakubembelezwa. Acha niwaambie kitu yenye hamjui.
Ah, wewe pesa tu mislead. Wacha nikwambie.
Ah, ngoja Daisy, kama unategemea gift, kama wewe unafanya tap tap, lazima
It's hawa magifters pia wanajaribu kutu hakuna huwezi kuwa mnatuma. Hawa magifters wanatuma tuma nini? Hayo mdropesha.
Ayatoma nyikoko ngiu.
Sisi. Mondrago kukwe sisi. Wacha niwaambie hawa gifters, like you cannot be gifting us and then you control us.
Siri, wacha nikwambie. Siri baby.
Hello?
Siri.
Mnatu gift alafu mnatu control.
Mnatucontrol na gift zenu.
Wow.
Wacha nikwambie, kama if you are gifting someone, you gift in a good way. Wachana na hii mambo ya kijinga hapa. Eti unamgift alafu unaenda kwenda kwa enemy. Sasa mtu kama nani? Wacha niongee ni vizuri, thank God nimefika kwa nyumba.
Na watusi.
Because tumefika.
Wacha kunitumia lion baby.
Thank you. Yaani eri juu Chebo ulikuwa na nini unaenda kwa nini mtu mwenye atakuwa na troll Geoffrey Daily.
Raj, hebu nitumie lion. Leo ni maabui.
Unaenda huko kutafuta nini? Sunge mbona hakwenda kwa Diana Rose? Mbona hakwenda kwa Roch live ya kina Roch huko?
Yeah.
Akaenda kwa Boscan?
Huku kwangu.
Ah, hiyo guys.
Motherfucking hawa ni wajinga mtoto.
Hakuna kitu kama na wewe Peshi na hakuna mambo ya kupembeleza hapa. Pembeleza nito pembeleza mpaka kesho kutwa. Haya wengine walikuwa wanafanya vitu ya maana maana, si wali block. Akina Pretty Woman wametukanwa hapa hivi na akina Kawera left right center, na bado wako huko ana simp. Msituletee. Bado huko anatuma malayoni tano. Baada yake anadhalilishwa na wale watu wanasupport na bado wanaenda huko. Msituletee bwana. Ah. Kama wewe ni gift baki kuwa gift, msituletee. Msitu stress hii TikTok.
Geoffrey, naweza ongea kidogo?
Ongea.
Perfect. Thank you.
Wow.
Nkwane Daisy. Kuna kitu moja nataka kusema hivi, nyinyi guys hamjagundua huyu Bosskhan. Bosskhan mwaiona ameamuka mahali, mmejua maisha ya Bosskhan.
Wewe takataka hii unanitukana Moende, unanitukana hizi ni takataka na kusaidii kumaanina.
Mnajua ngoja.
Wewe umetusaidia nini?
Haya, kitu ya kwanza sikiza Daisy.
Huyo mwenye mnatuambia hapa eti nini, si kama si kupiga mdomo tu wanakuwa wanapiga hapa mdomo.
Daisy, Daisy sikiza.
Hakina Boscan, si nikupigia tu Geoffrey mdomo. Left right center.
Daisy,
Hufanyi hii, hufanyi hii. Wamemsaidia na nini? Shut up man.
Daisy, Daisy sikiza.
Mtuletee ujinga.
Daisy sikiza. Daisy sikiza niseme hivi. Kitu ya kwanza, hakuna mtu anajua majina ya Bosskhan. Hakuna mtu anajua Bosskhan anatoka wapi.
Hakuna.
Bosskhan anakuja live ya Geoffrey, arecord, aenda aongee, atumie, ana content yake, ana content.
Na mudhalilishi.
Nani anajua huyu mtu? Huyu mtu kazi yake ashinde mchana akijipodoa, afunge viremba, akuja hapa afungue kamera, muende huku mumtumie gifts. And hiyo records
Ngoja ni
Hata nikiongea
amekuja, ni Kenya amekuja amechukua kwa Wakenya. Mbona hana hata
someone should talk
kwa nini
Mkenya
to Chokora
achukue
mmoja?
Waroch.
Wapi Mtanzania hata mmoja mwenye anamugift?
Tanzania kama yeye ni
Amulete hapa tuonyeshe Mtanzania mmoja anakuja na gift. Anakuja anachukua mali ya Kenya anapeleka huko kwao.
Never. Wanamjua.
Atuletee Mtanzania mmoja anamugift.
Wacha thank you. Huyu anaongea. Nani umeongea vizuri? Wacha nikwambie Chokora Waroch. We respect each other. I have my boundaries with you.
Na Wakenya wana gift Bosskhan.
Wacha nikwambie. Kuna vitu zingine I am not going to be advised to be telling.
Guys, wazeni kuwanifollow.
Ni nini mnashindaga?
Watu wana
Amekuja
Watu mnashindaga.
gift Bosskhan.
kudivide and rule.
Thank you.
Unfollow those stupid.
Ni nini hawa watu Geoffrey?
Amekuja kudivide wa Kenya to rule them.
Geoffrey, wacha nikuulize. Geoffrey, you have to tell me the truth.
Unfollow huyo mwanaume from today. Watafungue chai abaki na maji.
Geoffrey, niambie ukweli. Geoffrey, tuseme ukweli.
Yeah.
Niambie sahi nikikuuliza. Ukiwa na shida sahihi, kuna kitu inakuuma. Hawa watu wenye wanakusumbuanga, kuna vitu zenye umewahi tumeongea chini ya maji. Watu wanakudhalilisha, you helped them. Umeisikia Pascal akikwambia relax ama kuwa mtu mzuri? Hebu niambie ukweli.
Hakuna.
Mbona nauliza swali, mbona
Kuna mtu anajua whatever you have been doing chini ya maji?
Hakuna.
Bosskhan amekuja kwa Wakenya anawatenganisha, anataka kuleta enmity kwa
Msituletee, don't try me man.
Guys, si
Wakenya
Msifanye niongee vitu zenye sitaki.
unakumbuka? Si unakumbuka Bosskhan ndiye alinitaralisha wakati wa kansa?
akipata mali.
Mara ngapi wamekudhalilisha wakikuita mlevi, you don't know what you are doing.
Yes,
Geoffrey, you guys, you don't know him.
Chiri, Boscan siende alinitaralisha sijengi nyumba.
Nyako aliongea vizuri sana, akawaambia Wakenya msipo mkoa werevu mtapigana
Alafu Wakenya mnaendelea
Eti tuko
muuane sababu ya huyu
kusikiliza mwanaume.
na wivu.
Bosikani.
Wivu ya nini? Tuko wivu na nani?
Ya?
Anakuongelea.
Nyako aliwaambia huyu Bosikani atawaunganisha, amesho mtauana nyote, yeye akiendelea kubenefit.
Wawachia Chiri aongee, Chiri. Mtu member.
Huyu mwanaume amuke aende kazi, vile sisi tunaamuka asubuhi tunapigwa bageti tunaenda kazi.
Aki Chokora Waroch, let me not be aggressive. Achana na mimi please. Chokora Waroch, we respect each other. I let it be like that.
Na moderator mobro.
Mungu wa ikinde, uma mutinde tinde kora mutigo.
Na ndio aema hata wakambroki live yao, walinibroki live yako juzi.
No, watu wanafaa kuseparate issues. Geoffrey akiongea kuhusu mtu mwenye amekuwa akimchukia,
Thank you, Bahati. God bless you.
Sasa unaona vile tunaongea hivi, kesho huyu Bosikani
wanamfuata. Geoffrey hata aongee hata
Trust yourself.
anatafuta kesho ya kupata gift.
Mbona mtu mwenye alikuwa na support Geoffrey atoke hapa aende kwa enemy wa Geoffrey, ama mtu mwenye anamdhalilishaka Geoffrey kwenda
Asante. Enemy.
Eh, ala, Wow.
kumsupport huko amepanda juu? Where? Where? Ati nina hii ujinga bwana. Msituambie ati gifters, gifters, respect.
Alafu kwa
Kama huyo gifters alikuwa anampenda Geoffrey, go behind the camera.
Huyu mtu mbona asitafute content yake?
mtukana bado
Lazima atumie ya Geoffrey,
Wow.
Mbona mwende kwa enemy wa mtu mwenye atadhalilisha Geoffrey?
lazima atumie Geoffrey.
Si wangeenda kwa mtu kama mwingine? Kuna good people wenye wanasupportingi Geoffrey. Mbona hawakwenda huko?
Daisy, Daisy, tunauliza swali moja, huyu chokora mbona asitafute kazi yake ya kufanya?
Wameenda kwa mtu mwenye sasa ati oh, pole sana. Mimi I don't insult nini? Mnasema eti I don't insult, wanasema alisema I don't insult gifters. Kuna mwenye alinitukana alinitumia five lion.
Kigariweni siende fuck ya
My friend Boscan alitumia five lion, anajua manipulative way.
Kigariweni sina time na nyinyi.
Nakwambia nini? I support gifters, I don't do that, don't do that.
Nilishachoka.
Boscan, kama ungekuwa mtu mzuri, ungewaongelesha uunganishe Geoffrey na nani?
Kwani dunia ya kwenu. Thank you. Nataka kuongelea
But umeenda kujifanya wewe mzuri,
Bosikani amuka aende kazi, aache maneno
ulali.
koma wewe.
ya mkorogo, aache mkorogo aende kazi.
Daisy, sio mtu hata ajui, hata hajaenda shule, asituletee ujinga.
Na hii msituletee bwana.
Kizungu yenyewe ajui.
Eti Daisy, wewe ni mjinga, bibi ya Kumani na wewe na DCIA. Ngoja nikwambie, wewe ni DCIA na utabaki kuwa bibi ya DCIA ndio kwa sababu unakaa kama Kumanina.
Mumerembeza huyu mwanaume na pesa zenu, ameanza kuwakojolea kutoka kwa
Wewe ni takataka ubwa hilo usiniletee.
Alafu wacha
Kumpafu wewe. Unajua nilisema sisi wachambi mwaka hii mwaka sasa kuchamba mtu na msiniletee. Mimi hakuna chenye mtanifanyia. Mnakuja hapa mnajifanya you love Geoffrey but mnamtaka nyinyi, mnamtumia
Nyako
hebu pandisha Nyako,
Geoffrey for your
aliwaambia huyu
Nyako panda.
anything.
mwanaume atawatenganisha na atamake sure
Si mnamtumia alafu
Boss,
amebenefit na
mnamwachanga
Nyako aliniambia
amefanikiwa kufanya hivyo.
akiwa analia peke yake ghost mode.
Geoffrey achana Nyako. Wacha mimi Nyako akaniambia kama sio mbwa hii.
Alafu huyo Boscan atakuja amdhalilishe Geoffrey left right center. Ha. Akimuita venye ni mjinga, hajui chenye anafanya.
Nyako na aliniambia Nyako ukaniambia acha na
Msijifanye mnajua whatever you are telling us. Bullshit. Bullshit guys.
Kampeni ni ya kuona vile mtahamisha, mtatoa nani atoke arudi kwao.
Nyako panda kama alikuwa anapanda hapana. Eti Daisy anasinya kwa maneno, ngoja nikuonyeshe venye nasinya. Ngoja nikuonyeshe venye nasinya na hiyo sudo yako ya dakika 2. Nitakwambia wewe utakuja next time takataka hii.
Guys, nani Oscar anaweza kaa lakini atuletee content ya countries zingine, awache kulete content hapa.
Nyako amepanda.
Atafute atuletee
Hatutaki
Achana zetu
ya Tanzania ama pahali penye hapo, kwanza nchi yake ni ya Wakenya.
Kenya for Kenya, Kenya for Kenya,
Hey!
hapo
Kenya for Kenya.
Kenya
Wakimbizi warudi kwao.
Kenya ni kipenzi chetu,
kwa
Kenya for Kenya.
hatuwataacha Kenya, hatuachie Kenya,
Reject Boscan.
atuletee content ya nchi
hatutaiacha
Kenya for
pengine,
Kenya daima.
Kenya.
tumechoka.
Gai, kwani foreigner anakuja kutuongoza hapa hivi kutukalia?
Sisi ni Wakenya, sisi sio wakimbizi.
Hamwezi, wanasemanga
Gai,
Wakenya, Kenya, Wakenya,
Hatulambi watu mkundu, watulishe.
wanatudhalilishia Geoffrey wetu. No way.
mtu akuja
Hamwezi
Kenya
tutawale.
tudhalilishia. Let me tell you, hamwezi
Atuletee content ya Uganda.
Reject.
tudhalilishia hapa Geoffrey.
reject Boscan guys.
Not left, right, center.
Mkimbizi!
Alafu anataka watu
Anadaliza Geoffrey kila siku, kila siku, kila siku ni Geoffrey, kila siku ni Geoffrey.
Mi siogopi. Bring it on. Siogopi. Bring it on.
Do you know how many Nyako,
Reject, reject mkorogo.
yes,
remember, Nyako, remember this. Nyako, sikumbuka hii.
Sema.
Unakumbuka how many times Bosskhan akisema Geoffrey ni mjinga, hajui chenye anafanya ni kukunywa tu, hafanyi chochote kwa maisha.
Imagine.
How many times?
Yeah. Daisy, kumbuka time ya Lea, kumbuka ile story alifanya juu ya Lea.
Yeye anafanya nini? Yeye, Daisy, yeye huyu mwanaume anaamka anaenda kazi wapi?
Hiyo siwezi sahau.
Anaamka anaenda kazi wapi kuliko kupata riziki hapa TikTok ya survive nazo?
Wakenya wanamlisha, anatutafuta
Lakini na wewe Doti sahii
Anaendaka kazi saa ngapi? Mtu hajaenda hata shule.
tunamlisha na pesa zetu.
nyinyi situkani.
Kwanza alianzia kwangu, alianzia kwa mlango yangu.
Mtu hajaenda hata shule. Anafanya kazi gani?
Ah.
Basi. Akijifanya anakutukuka
Ati alikuwa anajifanya ya mabilionea. I have a cup. Kumbe mtu anataka kuniibia nyota, kumbe mtu anataka kunizika makaburini.
Bilionea, bilionea nani?
We
mtajua guys,
Atukome.
Atuletee content ya nchi
he,
tuambie kitu.
ingine. Wakenya tumezoea vituko, tunajua vituko zetu. Atuletee content ya Uganda, Tanzania.
mkimbizi hata tumjui jina, anaitwa sijui Stevens, I don't know what what what.
Nani anajua Bosikani majina yake? Nani anajua Bosikani anaitwa nani na anaishi wapi?
Waliwachilia watu wakatulia, watu wakatulia.
Mtu anaficha mpaka nchi yenye anaishi.
Anaitwa Mohamed.
Ah, si ni mkimbizi wewe.
Hata ananga makaratasi na wadanganya ati anauza
Si ameona Wakenya ndio wajinga.
Hawezi construct
wakati
Ndio station.
sentence ya kizungu hata moja.
Alafu na
Wapi
Sisi ndio tunalisha mkimbizi.
gift ameenda kujificha huko, mwambie baki.
Mna
Wakenya ndio wanampea. Mi nilituma pesa
anataka kujua maisha ya Wakenya.
I get into trouble, bring it on. Mimi ni Mkenya halisi.
Amedhalilisha Samiri hapa hivi.
Bring that trouble. Mi siogopi mtu.
Let's continue.
Bring the trouble.
Vamos.
Hii mtu tunyoroshe mpaka arudi kwao.
Go.
Ah? Ati I am looking for trouble.
alafu kama magifta wake
Wakenya,
Kuna mtu ananipatia hewa kwa
wakawa
unfollow,
hii hapa.
kutuma
unfollow PK, unfollow,
Bring the trouble. Bring it.
Nyako au magifuta tuwatoe tupate wengine matakataka waende wakijisifu huko na
unfollow.
Geoffrey, usitikishwe.
mali
Wanakuja hapa and you make them
ati mi wanania
Ati I'm looking for trouble.
even be sasa nikwambie Geoffrey.
Alafu huyu
Geoffrey umefanya hawa watu
Ni Mungu.
Bosikani, ngoja kidogo,
wakajulikana.
Mtu alinilamba mkundu akapata limelight.
huyu Bosikani alisema
Ni Mungu. Bring it on.
Nyako, Nyako, huyu Bosikani alisema ako na mabibi watatu, mmoja alikufa akabaki na Oi. Bana nasumbua Wakenya.
Haituhusu mabibi zake, haituhusu.
Sisi tuko na Boscan, bibi zake ni wapi?
Atutoe hiyo kaburini ametuchimba, atutoe.
Hakuna bibi alikuweko.
Sasa au mabibi zake azitoe, mi hazinihusu.
Boskani mzuri na wewe.
Akuwe na bibi 20
Boskani ameolewa na bwana
Mwachane na bibi zake.
hainihusu. Stori za jaba, stori za jaba.
hiyo nyumba ni ya mabibi na kumipea na wadanganya
Hauna stori, hauna jipya bila Wakenya, hauna content bila kutuchimba mambo zetu, hauna lolote.
Hao ni wale wanaishi maisha ya ndoto, wanapea watu pressure TikTok, wanaishi maisha na hakuna maisha ya wanaishi.
You have nothing, zero content.
hapo sasa. Hakuna mafi yako na wivu kunyang'anya watu magifta,
Ati lazima afuatilie Geoffrey, afuatilie mahali nani
Alafu
asikie magifta.
anaongea, afuatilie Wakenya mahali wanaongea, arekodi.
namchukia, mwambieni ninamchukia vile huyu jamaa amenisambaratishia familia yangu, ati chai chai mkunduo na
Hiyo ndio kazi anashinda usiku.
Kanyaga.
kuchukia,
Bas.
Ni check.
Geoffrey, usilale na tukumeamuka.
Nataka kurekebisha.
ati anafanya familia za watu chai chai mkunduo.
Yeye anangojea live za watu, akina Menes wakifungua, nimemuona hapo, akina Big Daddy, akina nani wamefungua, ati anangojea warekodi, akisha apate kitu ya
Kuja unikanyage uniue, I'm ready. Mi pia niko na mdomo, aende
Waambiwa Wakenya tunapenda vituko na tumezoea vituko.
kuongelea, mnipigie kitu.
Yeye atuletee za kwao, awachane na Wakenya.
Guy,
Kufukua mamama za watu kaburini.
Chini,
Let him bring it on, we are ready.
wacha niwafundishe hapa ni hivi. This 2026 Nyako tutia kidogo. Angalia kama ni boss Kenya atarani 27 ndio mjue who I am.
Anarani wapi?
Sorry for that.
Ushaimwona kwa news zetu za tuko?
Huyu ataisha kama umbwa, ataendelea kukana watu wengine.
Umewahi ona amechapishwa kwa news zetu za tuko za maserebu?
Yeah, I know who I am. Motherfucking stupid.
Hawezi fika hata kuwe na 50,000 views. Anatuview kwa view sasa.
wacha huyo chokorata amewaambia mahali hata
He will never be part of Kenyan news.
Moderator, do that thing, baby.
Never.
Do that thing.
You will never, never.
Sikiza gomboka mata.
Na kuchukia
Na magifta wake waende wakufe wakitongwa.
ati anakuja kwa Wakenya, anachukua gifters wa Kenya, anapeleka pesa huko, anakuja kutupigia kelele.
Moderator, you don't know what you are doing.
Recheck.
Ama nikutoe. Moderator umbwa ama
ikufikie. Fungua live upewe 100 lions. Sisi tulishakula 100 lions.
anadanganya watu wako na mabibi na ameolewa na mwanaume.
Fungua live kule 200 lions.
Hana makaratasi, hajawahi safiri any
Sisi
Kwanza
country.
tulishazikula.
Adanganya wajinga.
mtu hata hajasoma anatuletea ujinga, kwenda huko akajifunze Kiingereza kwanza, hiyo ujinga.
Chiri baby.
Nimeona ati ana analyze ati kuna mtu ako na mimba ya 2 weeks.
Jambo.
Inamuhusu vipi?
Kwani alidinya huyo mtu?
Inamuhusu vipi? Mimba ya 2 weeks ya mtu ya Mkenya inamuhusu vipi? Ati chai chai mkunduo.
Ni vile watu wa
Ninakuzoom, ninakuona, ninakuzoom. Na hizo pete 1 million za uganga, za uchawi.
saini saa 7 na kesho ako anauza pate, anawadanganya wajinga.
Ninakuzoom, nakuona. Yeah.
Alafu mwakio, wacha nikwambie mwako Nyako, dakika moja.
Pete za uchawi. Eh?
Unaona vile iko hivi, angalia game next, watu walitumia asipotuma ukitamramba. Mimi sijezi hata by the way hizi magame, atatuma hizi pesa, atapesa si alipewa 3.6 billion, atapewa huyu mwingine, atapewa huyu mwingine, yaani mimi nitacheka.
Na kuzoom, fungua live unitukane. Kaende, kwani ni kesho na kuogopa?
It's a bad boy celebrity without nichikute napea watu na wewe tuma pesa ya watu hapo, ndio magifta watakutoroka because watumii
Sikuogopi nyoo. Mimi ni Mkenya halisi. Mimi sinusi mkundu ya foreigners ndio nikule, nijikute.
Sasa mkimalizana na Boskani turudi kwa Chebo.
back.
Chebo alienda kujificha huko kwa Boscan lakini ama gift.
Ah, Daisy, Daisy, wachana na sister yangu.
Imagine yule mtu mwenye alikuwa I want to tell you.
Manyanyarukia kumamama zenu.
Hawa ma TikTokers, nani hawa matiktokers wanajua chenye wanafanya.
Daisy, Daisy, achana na Chebo.
Acha nikwambie, unaona huyo Chebo?
Wakenya wajinga, mumezikwa, mumezikwa kaburini, wajinga.
Chebo alikutumia Geoffrey alikuwa utamkanyaga Boscan.
Hapana Daisy,
Fanyeni vile
Nilikwambia nini?
achana na Chebo.
mtafanya.
Daisy, no.
Daisy, wachana na sister yangu, wacha wewe.
Daisy, hapana, achana na Chebo.
Ah, wewe chini usiniletee. Unafanya nini
Achana na Chebo Daisy.
Kwani lion hazinguki?
hapa basi kama dada yako? Si uende huko hata wewe upandishwe na Boscan.
Lion hazianguki?
Ni nini?
Yaani tunazumiwa and there are no lions.
Saa hii tunatembea tukienda. Wewe enda kwa Boscan huko upande, halo. Kwani inatuhusu?
No lions.
Upande huko akupandishe huko juu mtetee huko sistako.
Kenyans wamesota, too many lions jamani.
Sisi tutamtetea nini hapa? Kama mtu anasapoti
Daisy, Daisy, nikuulize.
Chini iko dry dry dry.
mtu alafu anaenda kwa enemy ya kanyaga.
Daisy, Daisy, we Daisy,
Chini peleka huko uende
Lion onge,
unasikia wale waganga, unasikia waganga wa Pemba. Huyo ni mganga wa Pemba.
lion onge.
Ametoka kwa Zanzibar mahali waganga wametoka wakubwa. Sasa ameganga wa Kenya wamempelekea pesa.
Nani ameshukisha chini?
Ametoka Zanzibar ama anapigia waganga wa simu kila siku.
Ni mganga
Wewe Daisy, usiniangushe.
yeye ametumia madawa.
Lakini usituletee.
Ah, ile kitu tunasema
Sahii kama mtu alikuwa na mtu ati I'm so, wewe ngoja niwaambie, you are telling me you are so disappointed with me.
Fanya vile utafanya, tumesema.
Let me tell you.
Na kuchukia.
This time na hakuna chenye mtaniambia, wacha niwaambie nyinyi wa comment section. Let me tell you. Unaona venye Geoffrey amewaambia?
King of the Sky ako wapi?
Anajua chenye anafanya.
Alikuwa na wagift, mnitukane, mnisambaratishie family.
Yeye na nani ni marafiki. Lakini Chebo mbona ametoka hapa ati anaenda kukusiki sympathy huko kwa Boscan?
King of the Sky yuko wapi?
Kama alikuwa kweli kwa Geoffrey angetoka huko kwa Geoffrey.
Mlikula mkashiba, mkamuua.
Msituletee bwana, msiniambie ujinga mimi.
Ako wapi?
Mimi hata niongee that bullshit. Nani sahi Chebo ulikuwa unataka tumtaje, tutamtaja day in day out.
King of the Sky yuko wapi? Mlikula mkamuua, mkavaa mapete.
Tuletee. Alikuwa anataka tumtaje.
Kesho njoo unitukane, njoo unitukane kesho.
Hii wiki ni ya Chebo.
Hata mi niko na mdomo.
Tutamtaja eti kumanina maskini mjinga. Mimi ni kumanina maskini mjinga, niwaambie mimi nitawini.
Njoo unitukane, hata mi niko na mdomo.
Mtu anakanyaga mtu wake hapa lakini.
Daisy, ile kitu tunasema si tunaenda kwa Boscan, si mambo ya watu wengine, si tunaangalia Boscan. Boscan,
Ah, Didi, wacha nikwambie hii ni wiki ya Chebo. When it comes we talk about her. Hello.
no, ni Boscan, si tuko kwa Boscan.
Mbona alikuwa ni gift away?
Mimi bora mimi sio mkimbizi kwa nchi ya mtu.
Lakini si ndiye ameanza hizi stories zimetoka. Wewe hizi stories kwani zilianzaje?
Mimi bora siombi chakula kwa nchi ya mtu.
Kwani tulikuwa tunataka kuchamba Boscan?
Hey,
Si tulikuwa tuna nini? Halo? Msituambie si mnasema.
fanya vile utafanya.
Tutaenda one by one. Na magifters wanataka kujulikana sasa hivi tutamchamba.
Unaturingia na pesa zetu wewe.
Kesho akitupwa huko kwa Boscan akuja tumie Geoffrey Ryan tuendelee na life. Endelee kujulikana. Na akitaka huyo Boscan mwenyewe atamficha huko amwambie usiwahi kanyaga huko.
Lia, Lia utumiwe lion. Lia utumiwe lion.
Si alimnyima.
Simpa. The biggest simpa I've ever seen.
Si amemnyima, msiniambie nini ujinga. Mimi hata mnikanyaga.
Lia utumiwe lion.
Hili si unaweza nitumia nayo ni hao watu wengine ni drama.
Ama temple sigo. Halafu Boscan wacha kushikashika ndevu na zimei. Za huku jua zishiki azimei zinaweza kama he God.
Nani huyo anashika ndevu?
Boscan hujui kukuli na matu you don't know so.
Nimeona wakiandika hapo chini ati ana zoom. Ana zoom nini? Sasa tafuta kwa watu.
Kwa nini anisumu mimi msumu? Sina hiyo time
Siwezi mzumu mimi. Sinamdanganya na mzumu.
because niko na class. Mtu nasumu watu wenye wako na class.
Sinadanganya umbwa na mzumu.
Na mimi ni nani?
Nijikute.
Nitawapuri ama nitaweka matashokora. Si tuko na class. Basi tukunywe pombe yetu.
Daisy, chukua mic.